Hivi leo nitaanza na somo liko linasema siri iliyofichika ndani ya fungu la kumi, na inazungumzia pia juu ya sumu ambayo iko ndani ya mwili wako na inakutesa na imekusumbua. Ndio unaweza kuta leo tuna watu wengi kanisani wamedungwa sumu ambayo hawajui wataitoaje. Lakini unaweza ugua kikawaida, ukaenda hospitalini wakakusafisha, ukapigwa chanjo na mengine ikaendelea. Lakini leo tuna wagonjwa wengi wapo kanisani, wapo kwenye vyumba vya maombi. Tuna wagonjwa wengi wako wanaingia na kutoka, lakini hawa wagonjwa wamekosa solution, na wengi wao wamejikuta ugonjwa wao si wa kupona kizembe ama kwa haraka, bali wanatakiwa watolewe sumu walioila ndani ya miili yao.
Yes.
Mwambie mwenzako, ulikula sumu gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatengeneza urafiki na Mungu na akakuelewa, lakini pia unaweza tengeneza uadui wewe na Mungu wako na mkafarakana kabisa. Leo watu wengi badala ya kutengeneza urafiki na Mungu wametengeneza uadui na Mungu. Uadui huo ni uadui wa njia gani? Nitaenda kwa vifungu vya Biblia alafu na kisha kuna mambo kadha wa kadha ambayo utaenda kunielewa. Tutaanza na kitabu chetu cha Mwanzo, Mwanzo 14. Tutasoma kuanzia ule mstari wa 17 mpaka wa 20.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwamo pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akisema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Amina. Sema fungu la kumi.
Fungu la kumi.
Sema tena fungu la kumi.
Fungu la kumi.
Sasa hapa tunakutana na habari ya Abrahamu. Wakati amerudi ametoka kumpiga Kedorlaoma. Na kuna story fupi hapa ambayo nitakueleza ya kwamba huyu Abrahamu aligawana eneo na ndugu yake anaitwa Lutu. Lakini unaona katika maisha yao yote waliokuwa wanaishi, Lutu akapata eneo zuri sana lenye nyasi, lenye uoto mzuri, akakimbilia akaenda eneo lake. Abrahamu naye akaenda eneo lake. Lakini katika lile eneo ambalo Lutu alikuwa kule, uvamizi uliingia. Lakini wakati Abrahamu anatoka mahali kule, akakutana na mtu anaitwa Melkisedeki. Na huyu Melkisedeki ni kuhani, lakini pia Melkisedeki ni mfalme. Na anaambiwa ni mfalme wa Salemu, ni mtu wa juu sana. Na Melkisedeki ukimsoma kwenye Biblia, Bible inasema hana mwanzo wala mwisho, na anaonekana ni Mungu mwenyewe. Sasa anapokutana na Abrahamu, Abrahamu akaamua kutoa fungu la kumi la kila kitu, akalitoa kwa Bwana, kwa kuhani Melkisedeki. Na ndipo Melkisedeki akaachilia baraka kwa Abrahamu. Sasa ndipo unavyoona ya kwamba sheria ya fungu la kumi kwa Agano la Kale ilitolewa, ilikuwa ni amri. Usipotoa fungu la kumi kuna adhabu ulikuwa unapatiwa. Na Fungu la kumi Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza nalo, alikuwa anaongea. Ni sasa ule uvamizi uliingia ukapiga sana Sodoma. Lakini yeye Abraham alipoingia na kuchagua vijana makini, wakaenda kuikabili ile nchi, wakaenda kupigana vita, na vita wakaishinda. Sasa wakati anarudi, ndio narudia ule mstari wa 17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma, manake huyu alikuwa ni yule mfalme alikuwa anatesa kule, na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, wakati anatoka kumpiga Kedorlaoma pamoja na wale wafalme wengine waliokuwa pamoja, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate, akaleta divai. Yeye alikuwa ni Mungu, ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki, akasema, Abrahamu ubarikiwe. Sasa elewa kwamba huyu Melkisedeki alipomwona anatoka kupigana vita, manake hakutaka kubaki na kuona kwa macho yake ya kwamba Sodoma inaangamizwa. Sasa kwa sababu mfalme Melkisedeki ameshaona hizi habari, akaenda kumpongeza Abraham. Nimekwambia unaweza jenga urafiki na Mungu na akakusaidia, lakini unaweza jenga uadui na Mungu na asikusaidie Na tunapozungumzia kuhusu laana ya familia, kumbuka pia kuna baraka za familia.
kabisa. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huyu Melkisedeki ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, akambariki Abrahamu akamwambia, ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Akaenda pokea pongezi. Mungu aliye juu amewatia maadui zako kwenye mikono yako Haleluya.
kabisa. Amen.
Wakati anapewa hilo neno akaona hapana, haiwezekani huyu mtu kuhani katoka kwa Mungu mwenyewe. Ikabidi Abrahamu atoe fungu la kumi la vitu vyote alivyokuwa navyo. Kuanzia pale neema ya Mungu ikatembea kwa Abraham. Waebrania 7. Waebrania 7 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi alipokea sehemu ya kumi, alitoa sehemu ya kumi. Manake wakati mfalme Melkisedeki anamtamkia Abraham ya kwamba umetoa ili fungu la kumi, alimtamkia baraka. Wakati anatoa fungu la kumi, manake aliunganishwa urafiki na Mungu mwenyewe. Unaweza kuta katika familia yako, itaanza na laana alafu niingie kwenye baraka ya huu mstari.
Amen.
Niliwahi kutana na story moja ya ukweli. Palikuwa na mtu mmoja shujaa, ni kiongozi wa mahali fulani, lakini yule baba kila siku ilikuwa ni kuanguka kifafa, na maisha yake yote hajui kwa nini anaanguka kifafa. Ameenda kwa matabibu, amejitibu kila mahali, lakini akiingia tu ofisini, akishakaa akianza kuhudumia watu, anaanguka kifafa. Na muda huo anategemewa na watu, anaweza anguka kifafa na kuna watu wako mlangoni wanatamani waingie ili yeye akusaidie. Akateseka sana na hiyo shida, akatafuta Tabibu kwa hela zake mpaka India ameenda, lakini hakuweza kupata msaada. Ndipo inafika majira wakati anakutana na mtumishi wa Mungu, wakakutana eneo fulani. Yule baba akasema, nilikuwa natafuta msaada kwa muda mrefu, nimeukosa. Mtumishi wa Mungu, nina shida. Ghafla yale mapepo yaliyokuwa ndani ya yule baba yakainuka, yakaanza mwambia, sisi tumemfunga, hatutaki afanye kazi. Mtumishi akamuuliza, kwa nini mmemfunga? Mapepo akasema, alitumwa akatoe sadaka na baba yake. Manake yeye baba yake alikuwa anaishi katika mikataba ya kiganga, lakini yeye kijana alitumwa apeleke mbuzi kwa mganga wa kienyeji. Akapewa mbuzi mzuri sana, akaondoka naye safari. Lakini kabla hajafika kwa mganga kwenda kutoa ile mbuzi, akakutana na mtu barabarani, akampenda yule mbuzi, akamwambia, niuzie hii mbuzi kwa hela kubwa sana, akaitaja pale. Ikabidi jamaa auze ile mbuzi, akapata pesa, pesa nyingine kaweka mfukoni, alafu hela ya faida iliyobakia kidogo akaenda nunua mbuzi. Akaendelea na safari, akapeleka kwa mganga. Akaenda kwa mganga na akaitoa sadaka. Lakini wakati anarudi nyumbani, anafika kumtaarifu babu yake, sio baba, babu yake, ya kwamba tayari nimeshatoa sadaka. Pale pale babu akaanguka kafa bila kuongea neno lolote. Kumbe ile mbuzi babu alikuwa ameitamkia maneno, na ndio hiyo hiyo ilikuwa inatakiwa ikatolewe kafara ya sadaka, lakini huyu alipewa akaitoe. Matokeo yake na yeye wakati amemzika tu babu yake, haikupita majira akaanza umwa kichwa, naye akaanza kuanguka. Sasa akachukulia kuanguka kwake kwamba ni kawaida ama ni kuharibika kwa damu kwenye mwili na kwenda hospitali. Kwa hiyo yale mapepo yakatoa siri kama kwa hiyo alikula sadaka yenu. Ndio, alikula sadaka yetu. Sasa jinsi gani yule alikula sadaka ya waganga wa kienyeji, huwezekawa ndio ilikuwa fungu la 10 wanaenda kutoa, lakini alipoenda uza ikaonekana amekula na sumu ikaingia ndani ya mwili wake, akaanza anguka kifafa. Kuna mtu mmoja yuko ananielewa? Sasa ameendelea teseka na kuanguka kifafa kwa miaka mingi, na kisha hiyo siku kujulikana kwa mtumishi wa Mungu, anaambiwa unakumbuka kuna majira umeenda umepewa mbuzi na ukamuuza. Ndio, kaambiwa tatizo ndio lilianzia pale. Yeye haelewi ameagizwa peleka mahali fulani, na uwezekano hata baba yake sio mchawi, lakini babu yake akasababisha mateso juu yake.
Yes.
Sasa manake iko hivi, uendekawa katika maisha yako unayokaa kuna sumu ilimezwa na babu, na ile sumu wewe ukakuta nyumbani kwenye familia kuna vitu fulani unaagizwa kwamba kila mwisho wa mwezi ama mwisho wa mwaka twende kwenye kaburi la fulani tukamwage damu, ama tukalipalilie, na kumbe wewe uko unashirikishwa, unashiriki laana ya yule babu, ile sumu inaingia kwako, inaanza kutembea na wewe.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Sasa uwezekano uanguki kifafa, lakini kifafa chako uwezekano sasa hivi umeombewa sana, lakini haufanikiwi kwa jambo lolote
Kabisa.
Sasa wakati unaona huyu Melkisedeki